Twaha Kiduku yuko wapi? Kwa nini hayuko kwenye 10 bora? Kwa nini hatumuoni tena kwenye ulimwengu wa masumbwi akitupa burudani?
Kwanza ni kweli Twaha Kiduku hayupo kwenye orodha ya mabondia bora kwa sasa nchini Tanzania.
Nini shida?
Shida, Twaha Kiduku anapigana, unajua. Twaha Kiduku anapigana na nadhani pambano lake la mwisho ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 7 2025, kwa maana mwaka huu. Lakini unapigania mkanda gani? Unacheza pambano la aina gani? Mikanda ipo mingi, lakini ile mikanda mikubwa ni michache sana. Umenielewa? Kwa mfano, pambano la mwisho ambalo Twaha yeye alicheza, alishinda, lakini anaonekana kama hakucheza. Na watu wengi wakawa wanajiuliza alicheza na nani? Pengine aina ya mpinzani, mkanda unaochezea, kwa sababu alishinda pambano dhidi ya Ali Kimwenda. Umenielewa? Huyu ni Malawi, na nilikuwa pambano ambalo limefanyika pale viwanja vya Posta, lakini alikuwa akipigania mkanda wa PST, Pugilistic Syndicate of Tanzania. Ni mkanda, lakini sio mkanda ambao unaweza ukakupa renki kubwa kulingana na mashirikisho makubwa IBF ile, umenielewa, WBO, WBC, umenielewa vizuri. Sasa haya mapambano ambayo wanayocheza yanawasababisha wanashuka. Pambano sio baya, lakini aina gani ya pambano wanaopigana? Ndio maana mtu ambaye shabiki wa Twaha Kiduku ukimpelekea orodha ile atakwambia nyinyi hiyo orodha umeitengeneza wewe Oscar. Wakati si kweli. Kwa sababu gani? Anacheza, lakini unacheza pambano gani? Kwa mfano leo hii, mfano Yanga Simba wanacheza Champions League, Azam Singida wanacheza Confederation, alafu itoke timu iende labda kucheza Somba Cup. Utapata kombe lakini alikupeleki popote.
Jana na leo. Jana na leo.